Ni zimesalia siku chache kuelekea mchezo mkubwa wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans siku ya Jumapili Machi 19 mwaka huu 2023 watakuwa wakiwakaribisha dimbani US Monastir nchini Tunisia katika mchezo wa raundi ya tano kombe la shirikisho barani Afrika, wakijaribu kusaka alama nyingine tatu ili kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe hilo. Lakini wakati hamasa zikiendelea, rais wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi aliweza kuzungumza na wananchi kwa njia ya simu akisema kwamba ni wakati wa Yanga sahihi kupata kombe la shirikisho na Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la kimataifa hapa nchini, jambo ambalo limeibua wachambuzi mbalimbali kuzungumzia ubora wa kile kinachoibeba Young Africans pamoja na watangazaji ikiwemo ya NAZERETH UPETE kutoka TBC ambaye amezungumzia kile kinachoibeba Yanga. Kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza NAZERETH UPETE, ni kwambie hii ni Mteka Sports, sehemu pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala na ishu zote kwa ujumla. Cha kufanya subscribe, kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza basi kupata hizo taarifa ambazo kila siku huwa tunakusanya na kuzipakia video zake hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. NAZERETH UPETE ambaye ni mtangazaji wa shirika la utangazaji TBC ambaye kwa muda mrefu amekuwa amejizolea umaarufu wake katika michuano ya kombe la dunia kwa kutangaza vizuri. Yeye alisema hivi: unaona Yanga wakiwa uwanjani, kuna muda wanapata matokeo ya ushindi kwenye mechi ambazo hutarajii sana. Wanacheza sometimes bila kuvutia sana, lakini wanashinda. Yanga wanaweza kutaja sababu nyingi sana, ila ambayo wanaweza kujivunia zaidi ni MOHAMMED NABI. Why NABI? Nikuambie jambo binafsi, siamini kama Yanga, wachezaji wengi wa Yanga msimu huu walikuwa kwenye viwango vyao, wamepishanisha sana kikosini kuliko msimu uliopita. Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye ameucheza walau mechi 22 kati ya 24 msimu huu. Walikuwa wanapokezana kwa sababu kadhaa: uchovu, viwango, game plan na majeraha, ila bado wanashinda, pamoja na rotation kubwa, ila bado wanashinda. Yanga wamefunga magoli 45 msimu huu, magoli 20 kipindi cha kwanza, 25 kipindi cha pili. Magoli 19 kati ya 25 ya kipindi cha pili yametokana na substitution anazozifanya kocha huyo. Kati ya mechi hizo 24 Yanga wameshinda mechi 21 na kati ya mechi hizo 8 Yanga wameshinda mechi moja, wameshinda moja kwa moja kutokana na sabu tu za NABI. Why NABI anashinda sabu? Ni matokeo ya mwalimu kuwajua wachezaji wake uwezo wao wanapokuwa juu chini. Kuna muda mwalimu anafika mahali anajua mpaka tabia na mudi za wachezaji. Katikati ya wachezaji wa Yanga ambao msimu huu wamestruggle kurudi kwenye ubora wao, NABI ananufaika kuwajua wachezaji wake nje ndani. Hafanyi sabu kwa bahati mbaya, ana asilimia nyingi za anayeingia kwenda kudeliver. Kitendo cha kuwafanya wachezaji karibu wote wawe na uwezo wa kushinda hata timu inapokuwa ikiwa nje ya kiwango chake ni faida wanaoipata kuwa na mwalimu anayejua projekti yake. NABI amewafaa sana Yanga. Kila mtu analaumu winga za Yanga, ila sio story kubwa sana cause timu ina NABI anazistiri winga zake kwa ushindi na sabu zake. Jeuri nyingi za Yanga zipo kwa baba yule. Ukiona anagonga vidole mdomoni akigeuka kwenye benchi lake kuna mtu kamuona. Ni Nasreddine MOHAMMED NABI akizungumziwa na NAZERETH UPETE, ambaye kwa namna ambavyo wachambuzi wanazungumza hapa tunakwenda kulinganisha na maneno ya Engineer Hersi Ali Said ambaye alisema siku ya jana kuwa sisi Yanga ndio tutakuwa timu ya kwanza kutoka ardhi ya Tanzania kulileta kombe la kafu nchini inshallah. Jumapili tukifanikiwa kutinga robo fainali, nina imani tutavuka kwenda na nusu fainali, baadaye fainali, na inshallah sisi ndio itakuwa timu ya kwanza kushangilia taji hili. Wananchi msiwe na hofu, inshallah mwaka huu tutalibeba. Ni amaliza hivyo Engineer Hersi Ali Said wakizungumzia kile ambacho wananchi wana kiu nacho kwa msimu huu. NAZERETH UPETE yeye ametolea ufafanuzi kile ambacho kinaibeba Young Africans na wachambuzi mbalimbali wakajaribu kurelate pamoja na hichi alichokizungumza Engineer Hersi Ali Saidi, na kwamba kitakachoendelea kuwapa Yanga matokeo chanya hata kama hawachezi vizuri ni ubunifu na ufundi alionao kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi wa kuwasoma wachezaji pindi wanapokuwa dimbani. Nikusihi uendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Mwisho tunasema karibu Instagram Profesa Nasreddine Mohamed Nabi.